Ilikuwa michezo isiyotarajiwa katika upande wa matokeo. Tottenham Hotspur wakipata sare ya bao 1-1 wakiwa ugenini dhidi ya mabingwa watetezi Real Madrid. Lakini Liverpool wakiwa katika mwendo wa kusuasua katika ligi ya mabingwa barani Ulaya wamepata ushindi mnono, ushindi mkubwa zaidi ambao umeweka rekodi katika mashindano ya Ulaya kwa timu yao. Liverpool ulikuwa huo ushindi wa kwanza wa mabao mengi zaidi kupata kutokea, wakifunga klabu ndogo ya Maribor mabao 7-0 wakiwa ugenini. Sambamba na hiyo, michezo mingi vile vile ilipigwa hapo jana, lakini leo kutakuwa na michezo mingine. Benfica kule wakiwa nyumbani kule kuvana na Manchester United. Bado matokeo yaliyopita hayawapi nafasi kubwa ya kupoteza mchezo huu. Naizungumzia Manchester United ambayo ilipata sare ya suluhu na Liverpool katika mchezo wa ligi kuu Uingereza, mchezo uliopita huu. Ulikuwa ni mchezo kama uliolalamikiwa kidogo kwa kocha Jose Mourinho kupaki basi kama ambavyo alikuwa akifanya akiwa na kikosi cha Chelsea, lakini hii imetokana na ukosefu wa viungo waliozoeleka katika safu yake ya kiungo. Inamkosa Paul Pogba. Hapa ndo utakapojua kwa nini Pogba anakuwa mchezaji ghali wakati ule akinunuliwa. Sidhani kama utakuwa mchezo mwepesi, inakuwa ni 50-50, lakini bado naiona Manchester United si timu ambayo inaweza ikapoteza kirahisi mchezo, licha kwamba inaenda kucheza ugenini. Darajani, Chelsea inaingia ikiwa imepoteza michezo miwili mfululizo katika ligi kuu dhidi ya Manchester City, lakini ikapoteza tena mchezo uliofuata dhidi ya timu ambayo haikupewa hata nafasi ya kufanya hivyo, lakini iliingia kwa nguvu zaidi. Naizungumzia Crystal Palace ambayo inaongozwa na kocha wa zamani wa timu ya taifa ya England, Roy Hodgson. Chelsea inaingia wakati kocha wake akiwa na malalamiko juu ya kikosi, aina ya kikosi alichonacho. Ni dhahiri kwamba analalamikia mabosi kwamba wanatumia wachezaji wale wale katika kikosi kile, tofauti na kama wangesajili wachezaji wapya zaidi. Conte analalamika pia kwamba anatakiwa kuriski, anatakiwa kucheza kamari katika mchezo wa leo dhidi ya AS Roma, timu ngumu kutoka Italy. Anacheza kamari kwa sababu mshambuliaji wake Ataboy, mzugia Alvaro Morata, amefanya mazoezi siku mbili tu na leo anaweza akamriski. Na aliuliza kwamba kama asingempanga Morata ambaye alikuwa na matatizo katika mchezo dhidi ya Manchester City, kila mtu angemwona kwamba kocha huyo hana akili kutokana na kiwango alichonacho mshambuliaji kwa sasa. Lakini alicheza kamari na baada ya dakika 20 kweli Morata aliumia na akashindwa kuendelea na mchezo. Lakini pia Chelsea inaingia ikiwa inakosa mtu muhimu zaidi, tunaweza kusema mchezaji bora wa mwaka wa England, N'Golo Kante ambaye aliumia akiwa na majukumu ya timu ya taifa. Kante bado anaonyesha kuwa ni muhimu katika kikosi cha Chelsea ukiangalia matokeo yake ya mechi mbili zilizopita. Bila shaka hakuna mtu ambaye anaweza kubisha kwa N'Golo ana nafasi gani katika kikosi cha Chelsea. Kwa hiyo unaiangalia Chelsea ambayo inaingia ikiwa ina viungo wengi, lakini si wa aina ya N'Golo, si wa aina ya kiungo Nemanja Matic ambaye ameuzwa kwenda Manchester United. Unamzungumzia Fabregas ambaye ni kiungo mshambuliaji. Bado kiungo kutoka Ufaransa Bakayoko Tiemoué anacheza vizuri, lakini si wa aina ya N'Golo Kante ambaye mara nyingi anaweza kuwa na kukaba kuanzia nyuma. N'Golo Kante anaitwa mchezaji asiyechoka kwa dakika 90, si aina ya Bakayoko unaweza kumfananisha, ingawa Bakayoko anacheza vizuri lakini kwa nafasi yake. N'Golo Kante yuko kila eneo la uwanja katika kila mchezo ambao anashuka uwanjani. Kwa unaweza kuona ni kiasi gani Chelsea inaingia ikiwa na malalamiko lakini yaliyo sahihi zaidi katika mchezo huu. Lakini bado usafu ya ulinzi ya Chelsea itahitaji kuwa makini zaidi kumwangalia kiungo mchezeshaji raia wa Ubelgiji. Namzungumzia Haji Nainggolan. Amekuwa katika kiwango bora zaidi katika kikosi cha AS Roma msimu huu. Huyu anaweza kuchezesha timu. Nainggolan anaweza kufunga, Nainggolan anaweza kutokea na mpira kutoka nyuma. Na ndio maana unaweza kumuona katika kikosi cha kizazi kipya cha sasa cha timu ya taifa ya Ubelgiji kuanzia katikati kwenda mbele, akiwa na winga Eden Hazard, akiwa pia na mshambuliaji Romelu Lukaku. Wanacheza vizuri zaidi katika timu ya taifa. Barcelona ambao watakuwa kwa nyumbani, sidhani kama kutakuwa na upinzani mkubwa kutoka kwa Olympiacos ambao katika kundi lao unawaona Watakavyokuwa na struggle, kwa sababu tayari kuna Juventus Turin, kuna Barcelona. Unazipa nafasi moja kwa moja timu hizi kusonga mbele, lakini katika soka kila kitu kinatokea. Bayern Munich dhidi ya kikosi cha Brendan Rodgers, nguli wa zamani wa Liverpool. Unaiona Bayern ambayo imepoteza mbele ya PSG itakavyoshuka katika mchezo huu. Bila shaka Brendan Rodgers anahitaji kutumia falsafa mpya kabisa kuingia katika kikosi cha mabingwa hawa wa zamani wa Ujerumani. Timu ambayo imeshacheza fainali ya ligi ya mabingwa, timu ambayo imeshacheza fainali za kombe la ligi la kwao, timu ambayo ina kiwango kizuri katika ligi ya Ujerumani kwa miaka kadhaa. Sidhani kama inaweza kuwa timu nyepesi zaidi kwa Celtic, hasa Celtic ambayo inakwenda kucheza ugenini. Lakini hili ndilo shindano kubwa zaidi la klabu barani Ulaya. Naizungumzia ligi ya mabingwa barani Ulaya.